Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV. Wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Leo ni Jumapili ya kwanza toka Sheikh Sharifu arudi kutoka ziara yake ya Mombasa kule nchini Kenya. Mmepokeaje wana Firdausi?
Sijaelewa kidogo.
Leo ni Jumapili ya kwanza toka kurudi kwa Sheikh Sharifu. Wana Firdausi, mmeipokeaje ziara hii?
Tumeipokea vizuri sana. Hakuna mfano. Tunamshukuru Mungu.
Wakenya walikuwa wanataka Sheikh Sharifu aendelee kubaki kule, lakini wana Firdausi huku mlikuwa mnalilia arudi, arudi, arudi. Hili likoje?
Yaani arudi Firdausi kwa kuwa ni muokozi wetu mkubwa sana. Akisha kubaki kule, sisi huku anatusaidia nani? Kwa mtajua sisi tunapopata matatizo tunakimbilia hapa. Mungu ndo anatufanyia wepesi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pamoja na yeye pia.
Lakini hali yako ikoje sasa toka umeanza kuja hapa kwenye dua mpaka hivi leo?
Yaani mimi natembelea hapa nikijisikia kidogo afadhali nakaa nyumbani.
Unapata uvivu tena?
Lakini kwa rehema za Mwenyezi Mungu namshukuru Mungu, Mungu azidi kumuendeleza.
Na zaidi labda kinakusumbua nini bi mkubwa?
Ganzi, uzito mwilini, saa nyingine nakuwa sehemu tu nakuwa mzito bila sababu. Na ganzi, saa nyingine kizunguzungu, ndio shida kubwa sana.
Mbali na dua ambazo zinaendeshwa hapa, labda nini kingine ambacho kinakusaidia kuifanya afya yako kidogo itengemae?
Yaani afya yangu mimi ndo nikija hapa nachukua maji, nachukua mafuta, na kunywa chai nikiwahi, sijawahi nimeikuta nabeba. Nikija Alhamisi nachukua kombe, naenda kutumia, namshukuru Mwenyezi Mungu ananisaidia.
Hii chai dawa na kombe unauziwa ama unapewa bure?
Chai siuziwi, kombe siuziwi. Kusema maana tuseme kweli kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambie kitu gani?
Tunampenda kwa huduma zake.
Anasema tunampenda kwa huduma zake, ndio kauli ambayo bi mkubwa huyu akiwa anahitimisha hivi, lakini namuona dadangu akiwa ametulia, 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 ametulia kweli kweli. Salamu alaykum.
Alaikum salam.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi? Jina lako na umetokea wapi? Basi hawa ndio wana Firdaus, yani wengi wakiwa wako hivi, lakini tunakwenda nao tunapata support kwa wawili watatu ambao wao kwa namna moja ama nyingine wanashirikiana nasi katika kuhakikisha kwamba majambo haya yanakwenda sawa. Nikwambia tu wakati wa Mungu ndio wakati sasa. Namuona mamangu akiwa amekaa hapa mara tu baada ya kuwa ametoka kwenye jambo kubwa kabisa hili la dua la siku hii ya Jumapili, lakini kwenye mfuko wake akiwa ana maji yake mazuri kabisa Fatu Jasad, ambao ndio wadhamini wakuu wa mambo yote hapa Firdaus TV. Lakini nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Mimi ni Alhabi Mungi, anaendelea kukujuza. Asalamu alaykum.
Hata cha kuongea.
Jina lako?
Eh?
Jina lako nani?
Naitwa Tabu.
Bitabu, umetokea wapi?
Nimetokea Mbagala.
Umetoka Mbagala umekuja hapa, labda kwa faida tu ambao wanakuja hapa kwenye dua, nini kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja kwenye dua?
Hapa nimekuja nilikuwa na matatizo ya kupiga kelele. Nilikuwa nikikaa kama nataka nikimbie, nilikuwa nikikaa naogopa ogopa na vugu vugu ovyo. Umeona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi toka nilivyoanza kuja hapa kidogo naendelea vizuri, kidogo sijambo. Namshukuru Mungu.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu ungependa umwambie neno gani?
Neno la Sheikh Sharifu. Nilikuwa napenda Mwenyezi Mungu amjalie. Mwenyezi Mungu amjalie, aendelee kutusaidia kama anavyotusaidia.
Sasa hivi hali ikoje?
Sheikh Sharifu tunamshukuru.
Sasa hivi hali ikoje sasa hivi?
Kwa sasa hivi mimi nampa hongera yake tu, Mwenyezi Mungu amsaidie kwa jukumu ambalo analofanyia, jukumu lake kubwa sana.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Jina lako?
Naitwa Shani Hamisi.
Ishani, umetokea wapi?
Natokea Mzinga.
Umetoka Mzinga umekuja huku umefuata dua hapa. Labda kwa faida tu ya watazamaji, kitu gani kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja huku kwenye dua?
Mie nilikuwa naumwa ganzi, ila sasa hivi nashukuru Mwenyezi Mungu mzima.
Ganzi kwenye miguu, kwenye mikono ama?
Na mikono.
Nilikuwa naona ganzi na macho nilikuwa naona kiza, ila sasa hivi nashukuru naona vizuri na mikono yangu mzima.
Nini unadhani labda kimekusaidia zaidi, ni dua peke yake, maji yale, ama mafuta, ama ni dawa gani alikupa Sheikh Sharifu mpaka hali sasa hivi iko vizuri?
Ni dua, maji na mafuta. Nilikuwa natumia, sasa hivi nashukuru mzima.
Leo ni Jumapili ya kwanza Sheikh Sharifu amerudi kutokea ziara yake ndefu ya kule nchini Kenya. Mmeipokea nyinyi na Firdausi kwa Sheikh Sharifu kurudi leo?
Sisi tumepokea vizuri, tunafurahi na tunashukuru.
Neno lako kwa Sheikh Sharifu, ungependa umwambie kitu gani? Unataka kumwambia neno gani?
Nashukuru, shukrani, Mwenyezi Mungu amzidishie.
Yeye anasema Mwenyezi Mungu amzidishie, ndo kauli hii ambayo yeye mwenyewe ameitamka hivyo. Nikwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, lakini kama hivi ambavyo unaona muda bado, watu bado wako ndani na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri akiwa anaendelea kuzungumza kuwa panasa kuwa nasi wale ambao bado wako ndani huku. Nyuma ya kamera yuko Awadhi, mimi ni Alhabibi Mungia, baby face, sura ya kitoto, na leo kidogo niko na style hii Mombasa style ambayo kwa muda mpana kabisa akiwa ameizungumza hapo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Kadiri kile ambacho tumekutana nacho kule Malindi, eneo lile la Maweni pale, ama wenyewe wanaita Iran. Tuko wakati tuko Malindi pale, mwenye nyumba wetu ambapo alitupokea akasema hapana, nyinyi lazima ukifika muda wa usiku basi mwende na staili, na sisi tumefanya hivyo, tumeiga yale ya wenyeji ambayo wametaka sisi tuyafanye. Salamu alaykum bi mkubwa, tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Waalaikum salam. Mimi naitwa Hadija Waziri, nimesikia Temeke.
Umetoka Temeke Bi Hadija, umekuja hapa, labda kama itajuzu uwaeleze tu watazamaji kitu gani kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja kwenye dua.
Ndo kwanza leo nimemsikia, ndo kwanza leo ndo nimeanza kuja.
Leo umemsikia na ndio umeanza kuja, labda nani kakupa taarifa za Sheikh Sharif
Nilisikia kuna mdogo wangu alikuwepo Sheikh Sharifu Mtoni Mtongani.
Vila?
Akanambia mimi tangu nimeanza kutumia dawa zake namshukuru Mungu naendelea vizuri. Kwa hiyo ndo akanihamasisha, ndo leo nimekuja.
Labda ndugu yako alikuwa anaumwa nini mpaka nawe umehamasika zaidi umekuja?
Yeye akasema mambo yake ya biashara. Kwa hiyo mambo yake ya biashara, kwa hiyo anamshukuru Mungu tangu aanze kutumia dawa, anamshukuru Mungu kwa hiyo anaendelea vizuri. Kwa hiyo kama nisi leo nimekuja.
Na wewe umekuja hapa, labda ni biashara hivyo hivyo ama labda ni mwili tu mwenyewe?
Na mimi nimekuja mwili unanisumbua. Kwa ndio maana leo nimekuja. Kwa hiyo nimepata mwongozo, nimepata mwongozo, nataka nije nimuombe Mwenyezi Mungu na mimi.
Ulikuja toka asubuhi ama umekuja muda wa mchana?
Nimekuja tangu asubuhi, kwa hiyo dua nimepata.
Umeonaje uendeshaji wa dua hapa, akitoka huyu anakuja huyu, akitoka huyu anakuja huyu, mpaka mwisho amekuja Sheikh Sharif mwenyewe? Umeonaje ule mwongozo wa dua?
Mwongozo wao sio mbaya, mzuri. Kwa na imani kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Haya maji nilotumia na haya mafuta nilochukua, kabla sijamuona mwenyewe naona mwanga naishi.
Kuna wepesi umeanza kuupata. Basi Mwenyezi Mungu afungue jua hili. Lakini pia tunakupa nafasi ya kumwambia Sheikh Sharif kwa sababu hujaonana naye na hii mwenyewe ataiangalia.
Amina rabbil alamin.
Ungependa umwambie neno gani wewe?
Mwenyezi Mungu amzidishie, atusaidie.
Kazi hawa ambao wamekuja hapa wametoka maeneo tofauti, maeneo adha wa kadha, wamekuja hapa kwa lengo la kuweza kupatiwa huduma hii ya dua hapa ambayo Sheikh Sharif mwenyewe anaiendesha. Lakini pia namuona mama yangu mtu mzima kidogo amekaa hapa naye ametoka mbali kidogo. Salamu alaikum.
Waalaikum salaam wa barakatuh.
Jina lako mama?
Maua Suleiman Saidi.
Umetokea wapi?
Nimetokea Chanika.
Umetoka Chanika mpaka huku umefuata dua. Kitu gani kinakusumbua mpaka umekuja kwenye dua?
Miguu inanisumbua sana na wiki kama ya pili na miguu inaniuma, nikitembea naona shida, hata swala za usiku nashindwa kuswali kwa sababu miguu inaniuma. Sasa kuna jamaa yangu akaniambia twende njoo Mbagala huko kwa Sheikh Sharifu, akanielekeza. Nikapanda gari nikateremka Mbagala mwisho, nikachukua gari lingine nikashuka hapo, nikaja hapa kwenye dua. Ninashukuru Mwenyezi Mungu, nimenunua maji ya dua, nimenunua na mafuta. Naona kidogo kwa zile nilizotumia kwa kweli naona hali yangu naona kama imebadilika, sio kama nilivyokuwa najisikia kwa leo hii. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kweli.
Yani ni muda gani toka umeanza kufika hapa? Wiki moja, wiki mbili, mwezi, miezi miwili, mwaka?
Nimefika leo hii na nimekuja leo hii, lakini kitu anakuambiaje, ukiwa na imani ndani ya moyo wako na takwa, hata maji kidogo akisomewa dua yatakuponya kutokana na nini?
Subhanallah.
Na imani yako. Na mimi nashukuru nilipofika hapa kwa kweli miguu inanisumbua, lakini nashukuru, naona hali yangu naona kama
Kunywa maji, paka maji, chukua mafuta, fanya hivyo vyote ulikuwa unayafanya.
yote nilikuwa nafanya na maji mengine naenda naye nyumbani, nilinunua maji kama matatu.
Lakini imani tayari imeshakujenga kwamba Mungu anafungua hili.
Nina imani kubwa sana, najua nishapona na nitapona tu kwa uwezo wa Allah.
Firdaus TV tunakupa nafasi ya kumwambia neno Sheikh Sharifu. Ungependa umwambie neno gani? Ingawa hujaonana naye bado, hujakaa naye hivyo kuongea naye, lakini umemuona akiwa anayafanya yake hapa. Ungependa umwambie kitu gani?
Na she Shehe, kwa kweli mimi sina cha kupenda ambacho kilichokuwa kibaya cha kufanya, ila isipokuwa namuombea dua Mwenyezi Mungu amzidishie na amnyeshie baraka na apate mke mwema na watoto waliokuwa mwema, na Mwenyezi Mungu ampe maisha marefu ambayo ya kutusaidia na kufanyia watu dua kama hizi, na watu wakaamini, akajua kweli hapa kwa kweli nitapona kwa ajili ya Allah.
Nikushukuru.
Asante.
Firdaus TV, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi. Bado watu wako ndani hapo wakiwa na subiria ule muda mwafaka watoke ili na sisi tuweze kufanya nao interview. Lakini umewasikia hawa wa mwisho wawili ambao wamezungumza, wao ndio kwanza wamefika leo mara tu baada ya kupewa taarifa na ndugu zao kutokana na hali zao jinsi vile ambavyo zilivyo. Lakini pia namuona mama yangu hapa akiwa naye ametoka kwenye dua. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Tufahamu jina lako na umetokea wapi?
Mwajuma Saidi natokea Mtongani.
Bi Mwajuma, umetoka Mtongani umekuja hapa. Mara ngapi hii unafika hapa?
Ai, mara kibao tu.
Zaidi nini kilikuwa kinakusumbua mpaka umekuja hapa?
Nanisumbua ganzi na maibilisi.
Ganzi kwenye miguu, kwenye mikono ama sehemu gani ya mwili wako?
Yaani mwili mzima.
Na toka umeanza kuja hapa, tumia mafuta, tumia maji, fanya hivi, dua zinaendelea. Hali ikoje?
Namshukuru Mungu. Naendelea vizuri.
Ganzi ile imetoweka, imepungua ama ikoje?
Imetulia. Sio kama tofauti na mara ya kwanza.
Ndio.
Namshukuru Mungu.
Nani alikupa taarifa mpaka ukaja huku kutokea Mtongani kuja huku?
Mimi mwenyewe tu mamangu anakaa hapo ndo nika kituo kilivyofunguliwa, yani sie ndo wa kwanza waanzilishi wa kituo hiki.
Wanzilishi. Nyinyi ndo wana Firdausi kindakindaki. Neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa umwambie neno gani?
Namshukuru tu Mungu azidi kumweka yani. Azidi kutusaidia.
Wakenya walitaka kumzuia Sheikh Sharif abaki Kenya, na kilio chenu wana Firdausi, tunamtaka shehe wetu arudi, tunamtaka shehe wetu arudi. Hili lilikuwaje mliposikia kwamba Wakenya wanataka kumng'ang'ania kule?
Hatuwezi tukafurahi. Hatuwezi tukafurahi aende huko. Anatusaidia wenyewe.
Nikushukuru. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni Firdaus TV. Mama, salamu alaikum.
Alaikum salaam.
Hali yako bibi?
Hali yangu sijambo kidogo.
Jina lako na unatokea wapi?
Jina langu Tatu Ayubu, natokea hapa hapa Kibonde Maji.
Umekuja hapa kwenye dua kwa Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadir. Labda nini kinakusumbua ama kilikuwa kinakusumbua?
Mwili wangu si mzuri, lakini tangu nimeanzia mpaka sasa hivi nashukuru hali nimekuwa mzuri na yani nazidi kuendelea. Hali imekuwa mzuri tu.
Mwili wote ama kuna sehemu kwamba labda kulikuwa kuna kitu kinatoka huku kinaenda huku, ganzi ama?
Sasa tangu nimeanza dawa na nini basi naona hali nzuri tu.
Neno lako kwa Sheikh Sharif ungependa umwambie neno gani kama mjukuu wako?
Kama hivi hivi tu nakuja kama hivi napata madua natumia. Nampa asante tu.
Sawa, nikushukuru. Wakati wa Mungu ndio wakati sahihi, na hii ni Firdaus TV. Tuko hapa matangazo haya moja kwa moja kutokea hapa Zawiani Firdaus Dua Center, ambapo hakika kama hivi ambavyo unaona majambo ni mengi na watoto kama hivi wote hawa wakiwa wamekuja kwenye dua hapa, tuko nao hapa, wamekuja na mama zao, wengine wamekuja na bibi zao, lakini lengo wao waweze kupata shufaa ile ambayo Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri anaendeleza. Lakini kwambie tu mtazamaji ambaye unafuata matangazo haya mubashara kutokea hapa Firdaus Dua Center, siku ya Jumapili tarehe 29 panapo uwezo wa Mwenyezi Mungu, tarehe 29 mwezi wa 12 ni dua kubwa kabisa ambayo itafanyika hapa Zawiani Firdaus Dua Center. Dua kubwa kabisa, dua ya vichinjwa kadha wa kadha ambavyo vitakuwa hapa. Kichinjwa gani, kichinjwa gani, kichinjwa gani? Endelea kuiangalia Firdaus TV ili uweze kujua vile ambavyo vichinjwa vitachinjwa hapa. Hata wewe ambaye unataka kuungana na dua hii, dua ya kufunga mwaka na dua ya kufungua mwaka ambayo itaongozwa na Dr. Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri, mashehe mbalimbali, masharifu kutokea nje ya Tanzania, tutakuwa nao hapa kwa pamoja. Wasiliana tu na Sheikh Sharif Firdaus Al-Qadiri kwa namba za simu hizi ambazo zinapita hapa chini. Kwambie tu wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu, ndio wakati sahihi.